Hamisa Mobetto pamoja na Wema Isaac Sepetu wameungana pamoja katika msiba wa mama yake Lulu Diva, ambapo kifo cha mama yake Lulu Diva kilitokea juzi, na tunaona wawili hawa waliweza tunaona kuna video ikiwaonyesha wakiwa katika gari aina ya Coaster, lakini pia tunaona walikuwa wanacheka pamoja na kuongea pamoja, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, ambapo tunaona wengine walisema kwamba wawili hawa hawana mahusiano mazuri, au sio? Na wengine wanasema kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu hawako katika mahusiano mazuri, lakini kingine ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba pengine labda wana ugomvi. Sasa kilicho happen katika social media, katika upande wa Instagram, tunaona Team Zari, ambapo inaonekana kama Zari anachanganyikiwa kuona kwamba kuona Hamisa pamoja na Wema Sepetu wapo katika gari, lakini pia wameungana kwa ajili ya kuweza kumpa faraja mwenzao. Sasa waliweza kuposti hiyo video ikionyesha Wema Sepetu akiwa anaongea na simu. Sasa haijajulikana alikuwa anaongea na nani, lakini inawezekana walikuwa wanaongea labda pengine na Simba, au sio? Labda pengine walikuwa wanaongea na Simba, lakini sasa tunaona video hii imeweza kutrend sana ikimuonyesha Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa katika gari kwa aina ya Coaster na wakiwa wanaelekea kule Muheza Tanga kwa ajili ya maziko. Na mazishi yanafanyika leo pale Muheza Tanga, ambapo ndipo atakapopumzishwa mama yetu mpendwa Mama Lulu Diva. Sasa Team Zari waliweza kuandika kwamba the new cameras we are rotating, see how Wema checks at the camera through the window. Again you all realize Wema is not into those fake kisses Ho is giving her. Kwamba walijua kamera alikuwa anawafuatilia, yani walikuwa wanafahamu, wanajua kabisa kwamba kamera ilikuwa inafuatilia na kumwangalia Wema, na Wema alikuwa anaona hiyo kamera kupitia dirishani, na utafahamu kabisa kwamba Wema alikuwa hapendi mabusu ambayo ni ya uongo, yani fake kisses, au sio? Na alikuwa anapewa pamoja alikuwa anapewa na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kinaashiria kingine labda pengine Team Zari wanasema kwamba Wema Sepetu ana labda pengine anamkataa Hamisa Mobetto kama alivyokataliwa na Fally Ipupa kule Mwanza. Mwingine akaandika yani hawa sijui ushoga wa kushare Diamond wana uwezaje, yani wanawezaje kushare? Kimaanisha Wema aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond na Hamisa Mobetto naye pia alikuwa na mahusiano na Diamond. Sasa ndio maana wanauliza kwamba inakuwaje, wanawezaje kushare na vitu kama hivyo. Mwingine akaandika kwamba Dawema, mwingine akaandika Hamisa bila makeup ui, mwingine akaandika kwamba and the funny thing is that they both want Diamond so bad, kwamba wote, yani kitu kibaya na kitu ambacho kinachekesha ni kwamba wanamtaka Diamond vibaya mno. Mwingine akaandika birds of the same feathers flock together, kwamba ndege wafananao ndio wanaruka pamoja. Na akajibiwa exactly 100%. Mwingine andika very true. Mwingine andika enyewe Rose was right, huyu ndiye GFOG. Mwingine andika kwamba wanafiki haona masuala yao yalivyo waparama kama skonzi ya kuandaliwa kwa miguu, makeup zinawastiri haswa, yakimaanisha kwamba mionekano ya Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto bila makeup basi ni uongo. Mwingine now I know Rick Ross disappeared, kwamba inawezekana Rick Ross akawa ameondoka kabisa, akawa amedisappear na kumwacha. Mwingine said the moment he sees her that will be the end of the project. Mwingine hapo dirishani amekaa mfiwa na wao ndio wanajichekea, akimaanisha kwamba hawataki kujichekesha mbele ya mfiwa, wanatakiwa wawe serious kidogo kwa sababu aliyefiwa yupo karibu.
Mwingine sema those are too ugly even to look even those two are too ugly to even look at, my day is spoiled. Spoiled means kwamba hawa wawili ni wabaya. Mwingine sema what is wrong with this cursed woman. Mwingine kaandika and they don't like each other. Akacheka. So true, that's why I love me some Zarina, she's not fake and she mean kwamba hawa hawapendani kabisa. Yani hawapendani. Unajua kuna wakati Wema Sepetu aliwahi kusema kwamba hawezi kuja kuwa na urafiki na mwanamke aliye na mahusiano au alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond hata siku moja. Haya, mwingine akaandika kwamba aibu kufanya ujinga na lakiki kwenye sehemu kama hii, ujinga mtupu. Yani wanataka waongelee hawa wao kuliko huyo mama, alafu anajifanya eti anala chungu na marehemu. Yani kweli huyu ni msentro. Maneno aliongeaga wakati akatoka sehemu, kiapo alichoapa na mama yake, sikujoga nitawaona hata wamevaa rangi ya kijani. Yani toka hapo sijawahi kuamini. Kimaanisha kwamba Wema Sepetu kutoka kule Chadema na kuhamia CCM ni kitu fulani hivi cha kinafiki sana, na haitakiwi kabisa kuamini. Mwingine katika photoshoot is scam, kwamba photoshoot ni utapeli. Yani ukiona zile photoshoot ambazo wanapiga mwanadada Hamisa Mobetto ni utapeli. Hatari sana. Sasa sijajua anamlenga nani. Mwingine kaandika it's the lips for me, hapa lazima Liki angehepa. Mwingine sema huyo Hamisa simpendi. Haya, mwingine sema yani wana moyo na nusu. Huyu mwingine ndio simwamini kabisa. Mwingine sema haya, mimi naona huyu Mrs. Mandevu ndio anamshobokia Wema, au sio? Mwingine kaandika never ever, I repeat, never trust a witch, she knows what she's doing to Wema. Mwingine look at these young girls stupid even. Kwa hiyo maana yake pengine wanasema kwamba inawezekana Hamisa anamnafikia Wema Sepetu. Kwa hiyo Zari amechanganyikiwa kuona kwamba wawili hawa wakiwa katika ushoga, pengine kuwa karibu, urafiki, tunaona wakiwa pamoja, wakiwa wanahuzunika na vitu kama hivyo. Tunaona Lulu Diva akiwa pembeni pale anawaangalia Hamisa pamoja na Wema wakiwa wanamfariji mwenzao, au sio? Kwa hiyo drop comment yako niambie, Zari anahisi kitu gani hapo, pengine anapanga mipango ya kumnasa Diamond. Drop comment yako, hakikisha una subscribe.